Unajua watu wanamsifia huyu mtu ni mwanamke mzuri kutokana na vile vitu anavyovifanya, si ndivyo? Utasikia huyu mtu ameoa mke mzuri kweli kweli. Unamwangalia mtu mmoja unakuta sura yake hata sio nzuri kivi, kwa sababu Biblia imesema ndio kuna watu ambao wana macho hafifu. Lakini kwa nini watu wanamsifia huyu mtu ni mwanamke mzuri? Kwa sababu anakuwa na vitu vingi, anakuwa na Mungu, anakuwa na heshima na utii, lakini na hivi vitu ambavyo tunaenda kuvisema leo hii ambavyo anakuwa navyo kwenye package yake ambavyo vinamfanya aonekane mwanamke mzuri. Cha kwanza kabisa ni kupika. Huyu mwanamke anaonekana mwanamke mzuri kwa sababu anapikia familia yake. Biblia inasema kwamba huwapa watu wa nyumbani mwake chakula. Ukisoma kwenye Mithali 31 mstari wa 15. Huyu mwanamke mwema ambaye mama yake alikuwa anamwambia huyu mfalme kwamba mwanamke mwema ni nani ambaye anaweza kumuona. Huyu mwanamke mwema aliyekuwa anamsema anaweza kuwapikia watu wa nyumbani mwake chakula, kwamba watu wa nyumbani mwake hawalali njaa, watu wa nyumbani mwake wanakula kupitia mikono yake. Hawaagizii watu wa nyumbani mwake chakula, anawapikia. Kwa mabinti wengi leo hii tunajisifia kwamba hatuwezi kupika. Nataka tu kuambia kwamba kuna watu wengi ambao wamekufa kwa sababu ya kula vyakula sehemu nyingine. Tunamwona mtu kama Sisera. Kilichomuua Sisera ni maziwa. Yale maziwa aliyatoa wapi? Aliyatoa kwa Yaeli. Kwa hiyo mabinti wengi au vijana wengi ambao tunatarajia kuolewa, nasema vijana kwa sababu kuna watoto ambao ni wadogo wadogo, unaelewa. Kwa hiyo hivyo nielewa, simaanishi vijana wa kiume. Yes, kwa mabinti wengi ambao tunatarajia kuolewa, tunadhani kwamba tutaenda kuolewa kwenye makasri makubwa ambayo tutakuwa hatupiki. Nataka kukuambia hapana, hata kwenye makasri makubwa kuna familia ambazo mkwe wa hiyo familia ni lazima upike. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze basic skills kama hizi ndogo ndogo ambazo zitakusaidia. Unaelewa? Zitakusaidia wewe, zitamsaidia na mume wako, zisaidie hata mume wako kushindwa kulishwa vitu vichafu, vitu ambavyo havina ladha. Tunaona kwenye social media watu wanasema, oh, huyu mwanaume nilimchukua mume wa mtu kwa sababu nilichukua kitambaa changu cha period nikasongea ugali au nikapikia wali yale maji yake. Kwa hiyo unakuta mwanaume amehama kwenye familia kwa sababu alikula kile chakula. Kwa hiyo kuepusha vitu kama hivyo, kama msichana ambaye unatarajia kuolewa siku moja, hebu jifunze kupika. Na Biblia inatuambia pia kwenye Tito 2 mstari wa 5 kwamba wanatufundisha kufanya kazi za nyumbani. Kazi za nyumbani kama nini? Cha kwanza kupika. Na sio tu hivyo, tunamwona mtu kama Sara. Sara alikuwa anampikia Ibrahim. Utasema nimejuaje? Ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 18, wale malaika walipokuwa wanapita kumpa ujumbe Ibrahim kwamba wataenda kuiteketeza Sodoma na Gomora, Ibrahim akamwambia kaeni hapa mpate kitu. Akaenda akachukua kondoo akampa mjakazi wake akawa anaandaa kondoo, lakini akamwambia Sara afinyange mkate kupitia mikono yake. Kwa hiyo Sara aliwapikia malaika wa Mungu mkate na wakala kwa mikono yake. Unaona? Kwa hiyo chakula ni namna mojawapo ambayo unaweza kuonesha upendo kwa watu wengine. Tunaona hata kwenye Korean dramas, wamama wengi wa Kikorea, mtu akishakula anamfungia chakula anampa anaenda. Lakini kile chakula kinakuwa kimepikwa na nani? Na mwanamke. Kwa hiyo wanawake huwa tunaonesha upendo wetu kupitia chakula. Na wanasema kwamba walioolewa watu wazima, ukitaka kumteka mwanaume teka tumbo lake. Tunaelewa. Kwa kama ni binti ambaye ni mvivu, unasema mimi sijui kupika, sijui kupika, anza leo kujifunza kupika, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye ulimwengu ambao Mungu ametubariki. Hakuna jipya chini ya jua, kwanza cha kwanza. Lakini pia Mungu ametubariki, tuna social media. Nenda YouTube, nenda Pinterest, nenda Instagram. Kuna watu ambao wanafundisha kupika vyakula mbalimbali na wengine wanatoa mpaka course za upishi. Kwa hiyo kama unashindwa kulipia course za mapishi, unaweza ukaenda tu YouTube unaangalia jinsi ya kupika chapati, jinsi ya kupika wali mkavu, jinsi ya kupika pilau, unajifunza ukiwa peke yako. Take away hizi ambazo tunanunua, mtu ananunua take away ya chakula sijui nini, ni nzuri ni mbaya kabisa. Kwa hiyo jifunze kupika, itakusaidia. Na tunajua kabisa kwamba chakula ni chanzo cha uhai. Si unaelewa kwamba mtu asipokula anafariki? Tunajua kabisa chanzo cha uhai namba moja ni Mungu, lakini chakula Mungu ametupa kinasukuma maisha yetu. Kwa hiyo jifunze kupika kwa ajili ya familia yako, kwa ajili yako wewe mwenyewe na kwa ajili ya wapendwa wako, kwa sababu hiyo ni namna ambayo unaweza ukaonesha mapenzi yako wao. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ujifunze kama binti ni kufua. Mabinti wengi sana hatupendi kufua. Oh my God. Hata mimi nilikuwa kama wewe. Kufua, kufua, kufua sipendi kwa sababu naona ni kazi. Lakini najua kuna watu ambao mtabahatika mtapata mashine. Lakini kuna wengine hata kwenye mashine mtu hawezi kufua. Kwa hiyo ambao pengine utabahatika utaolewa na mwanaume mzuri lakini hana uwezo wa kununua mashine, jifunze kufua kuanzia leo. Hata kama ni nguo zako, usiwe na manguo mengi, yani unarundika nguo mingi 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 mingi. Penda kufua. Biblia inasema hivi, kusoma kwenye Mithali 31 mstari wa 21 kwamba maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Tunaelewa, nguo safi, nguo zilizofuliwa, nguo ambazo ziko kwenye hali nzuri, nguo zilizopasiwa. Huyo ndio mwanamke wa Mithali. Mimi simzungumzii mwanamke wa Instagram, nasema mwanamke wa Mithali, kwamba unataka mwanamke ndoa yako iwe nzuri, iwe na furaha, iwe na amani. Kuna vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinakosesha amani. Unakuta Mungu amekubariki, umeolewa na mwanaume mzuri kabisa ambaye pengine huko mbele atakuwa anakuprovidea kila kitu, lakini tatizo lake hataki nguo zake zikae. Kwa hiyo kabla hajakukuta mambo yote hayo, kwamba mwanze kugombana kisa nguo, mpigishane kelele kisa nguo, anza kujifunza kufua. Unaelewa kwamba anza kujifunza kufua, kwa sababu nguo tunajua zimetengenezwa kwa pamba. Tulifundishwa kwenye semina, nakumbuka kwamba zimetengenezwa kwa pamba, kwamba unaweza ukazisemesha nguo. Unaelewa kwamba Mungu, naomba kupitia nguo hii naomba umlinde mume wangu, na ile nguo ikakusikia na sijui unaelewa. Sometimes tunaonaga kuna wanawake ambao sasa nilichukua shati la mume wangu nikapeleka madhabahuni, alivyovaa kuanzia pale aliacha kunywa pombe. Na utajiuliza hiyo inaendaje? Kwa sababu nguo zinatengenezewa na pamba. Kwa hiyo wewe kama mwanamke unatakiwa ujifunze kufua. Usimruhusu mtu mwingine akachukua nguo ya pengine uko baadaye binti, ukaruhusu kwamba watu wakawa wanakuja kukufuria. Siku hizi tumegundua mabinti wengi kwamba unaita watu ambao wanakuja kukufulia. Ni kitu kibaya. Mtu anaweza akaharibu familia yako kupitia tu zile zile nguo anazofua. Anaweza akatamka maneno na yakawa. Na ndio maana kuna watu ambao wamefungwa vizazi kwa sababu ya nguo zao. Kwa hiyo usiruhusu mkafikia huko kabisa kabisa. Na nina imani ijapokuwa Biblia haijamtaja nani ambaye alifua nguo, kwa sababu Biblia inasema mkafue mavazi yenu yawe safi, lakini haijamtaja nani ambaye alifua nguo kama mwanamke. Bado sijafika, sijapaona. Nikipaona nitakuja kuambia siku nyingine. Lakini nina imani hata wakina Sara walikuwa wanawafuria wakina Ibrahim, na hiyo ilikuwa inaongeza ulinzi, upendo, mshikamano kwenye familia zao, kwamba wewe kama mwanamke ni mlinzi wa mume wako. Kwa hiyo sisi kama mabinti ni walinzi wa watu ambao tutakuja kuolewa nao baadaye. Kwa hiyo tutawalinda vipi? Tutawalinda kwenye kuwapikia, kuwafulia, kuhakikisha sehemu ambazo wanakaa ni sehemu safi. Unaona? Kitu cha tatu ambacho unatakiwa ujifunze binti ambaye unatarajia kuolewa ni kuamka mapema, my dear, kuamka mapema, kuamka mapema. Mabinti wengi hatupendi kuamka mapema. Utasikia me I'm not a morning person. Yes, you are not a morning person, lakini unakumbuka kwamba wewe ni mwanamke ambaye umekabidhiwa jukumu kubwa la kuendesha familia kubwa hapo baadaye. Biblia inasema mwanamke mwenye hekima ataijenga nyumba yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa kufanya nini? Kwa kuamka mapema, kwamba ukiamka mapema unaweza kuanzisha ibada kwenye familia yako, kwamba watoto wako kabla hawajaenda hata shuleni watamuomba Mungu, watajifunza kumtanguliza Mungu, wataka katika njia njema. Utawajaza maneno mazuri ya hekima asubuhi, utaweza kumwombea mume wako na familia yako na kuwaandaa vizuri wakiwa wanaenda huko wapi? Shuleni, kazini. Biblia inasema hivi, tena huamka kabla usiku hujaisha. Tunaelewa? Mwanamke huyo wa Mithali, mwanamke huyo ambaye anatarajia kuolewa, anatakiwa ajifunze kuamka kabla usiku hujaisha, kwa sababu familia yake inamtazama yeye. Na kitu ambacho wengi hatukijui ni kwamba Mungu anafanya partnership na mwanamke kuliko kawaida. Yes, na ndio maana amechagua kwamba hata manabii wanakaa kwenye matumbo yetu. Hata wachungaji, hata profesa, hata engineer, hata wewe mtu ambaye unamwona ni bilionea wa kwanza duniani amekaa kwenye tumbo la mwanamke. Ndio siku hizi watu wanaweza sio wanapandikiza, sio wanaenda, lakini bado anayebeba yule mtoto ni mwanamke. Unaona, anabeba yule mtoto ni mwanamke, anakaa kwenye tumbo la mwanamke. Kwa hiyo hata kama huyo mtu atakuwa sio mama huyo mtoto, lakini bado anakaa kwenye tumbo la mwanamke. Kwa hiyo hiyo ni partnership ya Mungu na nani? Na wanawake.
Kwa hiyo wewe kama mwanamke, kuamka mapema ni jukumu lako, kwa sababu inabidi uandae familia yako, uandalie chai, uandae kifungua, amini, uandalie chakula cha mchana, cha hivyo vyovyote. Na tunaona kwenye Biblia hapa mtu kama Salome, Mariam na Mariam Magdalena. Biblia inatuambia kusoma kwenye Yohana 20, inasema hivi kusoma kwenye Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza inasema, hata siku ya kwanza ya juma Mariam Magdalena alikwenda kaburini alfajiri kuangalia giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Tunaona wanawake kwenye Biblia walikuwa wanaamka mapema. Sasa hapa Yesu alikuwa ameshafariki, wanaamka mapema ili waende wakaangalie kule, unaona, wakaweke marashi kwenye kaburi la Yesu. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Inatufundisha kumbe wanawake kwenye Biblia na wenyewe walikuwa wanajua majukumu yao kama familia. Walikuwa wanajua nini ambacho wanatakiwa wafanye. Walikuwa wanaamka mapema kwa ajili ya kuwajali wapendwa wao. Hiyo ni namna ya kuonesha hisia kwa wapendwa wao. Ninajua kuna watu ambao wanasema me I'm not a morning person. Hakuna mtu ambaye anafanya nini? Anapenda kuamka asubuhi, hayupo. Lakini tunaamka asubuhi kwa sababu tunaamini kwamba kuna vitu ambavyo lazima tuvifanye kwa ajili ya wapendwa wetu na kwa ajili yetu sisi wenyewe. Unaona? Biblia inasema ufalme wa Mungu unataka na wenye nguvu. Ya kufanya nini? Ya kutafuta. Ukisoma kwenye Mathayo 11 mstari wa 12, kutafuta. Na unautafutaje? Kwamba kuna vitu ambavyo ni lazima ukubali kuviacha ili upate ufalme wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo ni the same way na kwenye maisha kwamba kuna vitu ni lazima ukubali kuviacha ili kusudi upate amani na furaha ya moyo. Kwamba unajua kabisa kwamba familia bila maombi haiwezi kwenda. Lakini unalala mpaka saa 5, utaomba saa ngapi? Watoto wakitoka shule wanakuwa wamechoka, hauwezi kuomba. Kwa hiyo mnajikuta hamna maisha ya maombi, hata ibilisi kuwakamata inakuwa ni rahisi. Lakini wewe kama mama ukiwa unaamka asubuhi na mapema, unaombea watoto wako, unawaandaa watoto wako, unawajenga katika msingi wa kuamini kwamba maisha yao bila Mungu hayawezekani. Tumemwona Mariam Magdalena hapo, aliwahi kuamka asubuhi na mapema. Lakini kitu cha nne ambacho unatakiwa ujifunze, binti ambaye unatarajia kuolewa, ni kwa kutunza nyumba in general. Nikimaanisha kutandika kitanda, kudeki, kufanya usafi wa mazingira. Unajua mabinti wengi siku hizi tunaita watu wa usafi, kwamba unasema kuna dada wa usafi hapo. Ni kitu kizuri, sio kibaya, kwa sababu una pesa, you can do that. Lakini nataka tu kukwambia kitu kimoja, usiruhusu mtu yote kukutunzia nyumba yako. Unajua kuna kitu ambacho nimekuja kujifunza hata kabla sijaolewa ni kwamba ndoa ni taasisi ambayo imeanzishwa na Mungu kabisa. Taasisi ambayo imeanzishwa na Mungu, kwenye hiyo taasisi kuna kazi za upande wa kiume na upande wa kike, ambazo kwenye hizo kazi Mungu anapitisha baraka yake na mkono wake. Kwa hiyo unapochukua yale majukumu kumpa mtu mwingine akusaidie, sio kitu kibaya kama unaona hivyo, lakini kuna watu ambao watoto wao wamepandikizwa maroho kutokana na kuajiri watu, tunalijua hilo. Kwa hiyo kama unaona una uwezo wa kufanya vitu vidogo vidogo vya nyumbani kwako kama kutandika kitanda, kufua, kudeki au kufanya usafi wa mazingira, hebu vifanye mwenyewe. Kuna watu ambao wamechimbiwa dawa kwenye nyumba zao pasipo wao kujua, na baadaye inaleta madhara. Unakuta ni house girl ndo alifanya hivyo. Lakini hayo yote yasingeweza kutokea kama ungekuwa ni mtu ambaye unaweza kujibidiisha kwenye vitu vyako mwenyewe na majukumu yako binafsi. Biblia inasema hivi kusoma kwenye Mithali 31 mstari wa 27, huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake. Unaona? Kwa kufanya nini? Kwa kutunza, kwa kutandika vitanda, kwa kudeki, kwa kufanya usafi in general. Kwa hiyo ni hivyo ladies, kwamba kabla hujaenda kuolewa jifunze kutunza nyumba, na unaweza ukajifunza ukiwa uko nyumbani kwenu. Si unaelewa? Yaani hapo hapo nyumbani kwenu unaanza kuanza kwa kutunza, kutandika vitanda, kufua, kufanyaje, hakikisha mazingira ni safi. Hicho kitu kitakusaidia pia. Lakini kitu cha mwisho kwa siku ya leo na ambacho kingetakiwa kuwa cha kwanza, lakini nimekiweka cha mwisho kwa sababu ni upendo. Kwamba jifunze kuwa na upendo kabla hujaenda kuolewa. Watu wengi tunafikiri kwamba ndoa ni nini? Ni hisia, eh? It's not. Kwa mtu yote ambaye Mungu amekupa nafasi na kibali kuishi kwenye familia ambayo ina baba na mama, hata kama sio baba yako na mama yako, utaelewa ninachokisema. Kwamba Biblia inatuambia kwamba mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Sio, unaelewa? Kwamba mwanamke ambaye anamcha Bwana means kwamba mwanamke aliye na upendo wa Mungu ndani yake ndiye mwanamke atakayesifiwa. Kwa nini mwanamke wa Mithali alikuwa anaitwa Heri? Kwa sababu ni mwanamke aliyekuwa na upendo.
Na utii na adabu. Kwa hiyo jifunze upendo. Upendo usitiri wingi wa dhambi. Tunajua waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 8. Kwa hiyo na wewe jifunze upendo, jifunze kuwasamehe family member wako kabla hujaenda kumsamehe mama mkwe wako. Jifunze kumsamehe mume wako, jifunze kuwasamehe wazazi wako kabla hujaenda kumsamehe mume wako. Kama unashindwa kuwasamehe wazazi wako, utamsamehe mwanaume wewe? Hauwezi. Na ndio maana unajua, nimekuja kujifunza kitu kimoja. Wazazi wengi sana wana pressure. Zingine ni kweli watu wanarogwa, lakini zingine ni kwamba wameshindwa. Yaani mtu ameshindwa kiasi kwamba kusamehe, yaani tunajua moyo unaripuka, na ndio maana inatokea hivyo. Kwa hiyo upendo, upendo. Tumepewa nafasi. Kuna watu ambao wameolewa kabla hawajavijua hivi vitu, lakini sisi tumepewa nafasi ya kuvijua hivi vitu. Kwa hiyo upendo, upendo. Na ndio maana tunamwona mtu kama Sara aliweza kukaa na Ibrahim miaka yote mpaka akafa akiwa yuko na Ibrahim. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu tunamwona Sara, ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 20, ameenda na Ibrahim kukaa huko walikoenda kukaa. Ibrahim anamwambia waambie watu kwamba mimi ni kaka yako. Imagine ungekuwa ni ungejisikiaje? Abimelech anamchukua Sara, Sara amenyamaza tu kimya. Kwa nini? Kwa sababu Sara alikuwa anampenda mume wake. Na Biblia inasema katika pendo hamna hofu. Ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18. Kwa hiyo na wewe unapaswa uelewe kwamba kabla hujaenda kuolewa unapaswa ujifunze upendo. Wakina Sara waliishi na wanaume zao kwa sababu ya upendo. Hebu mfikirie mtu kama Mfalme Daudi kwanza, mambo yake aliyokuwa anayafanya na wake zake jinsi ambavyo walikuwa wanaishi naye. Fikiria Tamari amebakwa, Daudi hakusema chochote, na hatuoni kwenye Biblia ikituambia kwamba mamake Tamari alimwacha Daudi, hatuoni. Unajua kuna vitu vingine ambavyo hatuwezi kuvielewa, hatuwezi kuvitafakari sana, lakini tunachokuja kugundua kwamba wazazi wetu wamekaa pengine na wazazi wetu kwa sababu ya upendo.